Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kama kawaida, kabla kuanza darsa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, haswa mama yetu Mama Umi ambaye amekufa jana London. Mwenyezi Mungu na yeye atamrahamu na maiti wote wa Kiislamu, na awape vijana zao, akiweko rafiki yangu, sahiba yangu, ndugu yangu Abdurrahman. Mwenyezi Mungu atawapa subra wakati hunu mzito wa msiba kama hunu, na Mwenyezi Mungu awape kushikana na kutungana, maana ni matatizo hutokea mara nyingi, haswa akikosekana mama, ndio baadhi ya familia huanza kusambaratika kwa yule ambao kwamba wao walikuwa wakimheshimu akiwa hai, kumbe hawajui kumheshimu mzazi akiwa hako duniani ni muhimu zaidi kuliko akiwa duniani, maana kule hawezi tena kuwapa nasaha, hawawezi kuambia, hawezi kuelezea. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie wenye kushikana, ni wenye kuheshimiana, ni wenye kutungana, ni wenye kunasihiana. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui tulokuwa nayo ni maudhui ya kuelezea alqada wal qadar, qada na qadar, na tulizungumzia kwamba haya ni maudhui very sensitive, yani ni maudhui yako yana uzito fulani, na ndio mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia idha dhukira alqada'u faamsiku. Masala yakihukumiwa yakianza kuzungumza mambo, ikianza kuzungumzwa qadha ni nini, basi jizuilieni, msipende kuingilia. Na utakuta wengi katika awami wana misemo tofauti tofauti, huizungumza, ambayo kwamba misemo kama hiyo haikubaliani na akida ya Muislamu wa kisawa sawa. Wana matendo tofauti tofauti wayafanya, wana matendo tofauti tofauti wayafanya, hayakubaliani na akida ya Muislamu. Kwa hiyo ni muhimu kusahihisha akida zetu, ni muhimu kusahihisha imani zetu. Katika uelezeaji kuna vitu viwili muhimu sana, bitafsili wa tabsit, kukielezea kitu kwa upanufu na kwa ukunjufu, na albutula fi tabsiti, uhodari siku zote ni katika kupanua maana, haswa iwapo kile kitu kikielezea in short chaweza kuzidi kutatiza, hubidi ukipanue, ukielezee kwa upanufu mpaka mtu aelewe makusudiwa yake ni nini, maana yake ni nini, maelezo yake ni yapi. Alqadha hukm, qadha ni kukihukumu kitu, walqadaru mualaja, na qadar ni kukialiji kile kitu. Nikupe mfano, daktari afanya kazi hospitali au ni dispensary yake, zahanati yake, alimpitia mgonjwa au amejiwa na mgonjwa. Mgonjwa wa kwanza yuwapata tabu sana, presha iko juu sana, akamwelezea kwamba bwana, wewe matatizo ulionayo ni presha iko juu sana, kwa hiyo jikontroli, hii ni presha yako, na hii presha kupanda namna hii yaweza ikakuua.
Sasa baada ya kusha kumwelezea akampa instruction sasa, punguza kula chumvi kabisa. Kwa nini amwambie apunguze kula chumvi? Punguza kila kitu ambacho kwamba chapandisha pressure, chazidisha kupandisha ile pressure. Akamwelezea kwamba sasa yatakiwa wewe uwatane na vitu kama hivyo. Pale alipomwamrisha, qadara lahu almualaja, mwanzo alimpa hukumu, kisha akamkadiria ile dawa tiba sasa, kwamba kitakacho kukusaidia ni miko na miko, sukari sasa hatana nayo, chumvi hatana nayo, vile vitu bisha kuondosha kuteremsha ile presha yako, kuondosha yale maradhi yako, kupunguza ile dhakt, uwatane nazo. Sasa hapa ndo utapata bitafsiti kwamba alqadha'u huwa alhukm, qadha ni ile hukumu, na qadar huwa almualaja. Qadar ni kule sasa wewe kufanyiwa tiba, kurakibishwa. Mfano, mwanadamu yuenda ala wafqi manhajillah, yuwafanya yuwaswali namna itakiwavyo, hasengenyi, hadhulumu, hali mali ya haramu, hali riba, hali shubha, mato yake hatazami sehemu mbaya, akifanya jambo yuwafanya kwa ikhlasi, ana istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fakadara alaihi maisha yaliokuwa mazuri, kwa kuwa yeye ile qadha ya kufanya mazuri, ile hukumu ya kuwa yeye yuwafanya mazuri, yuwatenda mema, yuwafanya atakayo, akakadiriwa sasa mualaja, kutritiwa. Mwenyezi Mungu akamtreat kwa kumpa maisha yalokuwa tayyiba, mazuri, ambayo tutakuelezea ni yapi maisha mazuri kwa mtazamo wa watu wengi. Maisha mazuri ni yale maisha mtu kuona ana gari, ana nyumba, ana kazi, lakini yaweza kuwa hizi zote anazo na zikawa bado haziyampa maisha mazuri, yuwashtakia. Tukikumbuka, nikiorudisha nyuma, sisi tulipokuwa wadogo twakumbuka wakati tukifuatana na wazazi wetu asubuhi, wakiulizana hali, ambaye ni mgonjwa, ambaye hajala, ambaye hakulala, kila mmoja alikisema alhamdulillah. Vipi hali? Alhamdulillah. Mambo namna gani? Alhamdulillah. Huna neno, alhamdulillah. Na yeye ndo mwenye maneno, sio neno. Nini? Ni nini? Mwenyezi Mungu amemweka kwenye hali ya maisha yaliyokuwa mazuri, akamjalia ni mja wale aliowasema Mwenyezi Mungu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozungumza kwamba katika waja wapendao Mwenyezi Mungu katika umma hunu ni alhammaduna, wale wengi wa kumhimidi Mwenyezi Mungu, wapenda kumhimidi Mwenyezi Mungu katika kila jambo, wapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Lakini utaona wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache. Mtu ukikutana naye tu, ustadh, habari gani? Ah, tuwate bwana, misikiti sasa miezi minne hatujafungua, shida kweli. Halalamiki misikiti, hulalamikia maisha. Kila mkutao siku hizi ukimuuliza hali, chembecho watu wa kwetu Lamu husema umshikao shati hukuatia vifungo. Sasa maisha mazuri ni kuishi maisha yasokuwa na mashtaka. Haya ni natija ya ile hukumu, ya ile qadha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kwa mwanadamu. Nikupe mfano wa pili. Kabla sijaingia mfano wa pili, twende kinyume. Wakati ule mja ikawa yuwafanya atakalo, hatungi maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hajiepushi makatazo ya Mwenyezi Mungu, haachi maasia, haachi zinaa, yuwala riba, ametukua mirathi za watu. Huyu bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia mualaja. Sasa ndiyo ile kadari yake humjalia akapata maisha dhanka, kama tutakavyokuja kuelezea. Twende mfano wa pili. Huyu huyu daktari amempitia mgonjwa, akampima, akaona presha yake Iko chini sana. Hii ndio kadhaa, kwamba hukumu yake ni kwamba presha iko chini. Kadari ni ipi sasa? Daktari amwambia bwana, fanya bidii kula chumvi, kula vitu vyenye chumvi chumvi sana, ili uipandishe hii ni presha irudi mahala pake. Sukari iko chini, mkorogeni maji ya sukari. Hii ndio sasa inaitwaje? Ile ilikuwa ni qadha, sasa hii ni qadar mualaja. Ndiko kule kule twarudi. Saa ingine watu wengine Mwenyezi Mungu hujalia mualaja wao ni kumpa mitihani. Ilikuwa mambo yake yaenda sawa sawa, mara kaona akiingia nyumbani, nyumbani hakuna amani, watoto hawataki kumsikiliza. Pengine ni kwa dhambi ameifanya, Mwenyezi Mungu atakarudi nyuma. Na hapa ndipo tupakoseapo sana sisi Waislamu. Utamkuta mtu ameoa au nyumba ilikuwa na furaha ya harusi, baadaye matatizo, hakusikizani, yukwambia miskini tumepata hasadi. Kwa nini mupate hasadi? Mwenyezi Mungu hana la kuwapa mtihani nyinyi ila kwa hasadi. Pengine harusi yenyewe ilikuwa ni mtangamano wa waume na wanawake, munkari ulikuwa umetanda, wanawake wamekwenda ndivyo sivyo, wamevaa mavazi yasostahiki, kumetangamanwa tutu kwa ufu, hakujulikani maharimu ni upi wala ajnabii ni upi. Mume ameingia katikati ya watu kwenda katikati ya wanawake kwenda kumpokea bibi harusi, na washikane sampuli sampuli. Sasa huja mualaja sasa kwa ile kadhaa yao walioifanya, huja mualaja sasa hapo uone tumeoana juzi tu hatusikizani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufanyia mualaja kwa yale makosa ulioyafanya, hasa ukitanabahi, ukaketi ukafikiria, nimekosea wapi, tatizo liko wapi, ili urakibishe. Sasa huyu mgonjwa amepimwa, ameonekana presha iko chini, lazima daktari sasa hapo ndio yaja qadar mualaja, bwana kula vitu vya chumvi, sukari iko chini, kula vitu vya sukari. Kwa hiyo saa ingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu mja huenda kwa namna atakavyo yeye akataka kumfanyia mualaja, kumwepusha na mambo ya munkar, kumwepusha na mambo ya riba, kumwepusha na mambo ya, akamjalia aridhie aishi maskini, maadamu utajiri kuupata kwa kula haramu, akajikataza. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia vipi? Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale walomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mazuri, Mungu huwapa mapenzi, wakawa watapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wapendwa na Mwenyezi Mungu? Kwa kuwaongoza katika mazuri, kwa kuepusha katika mabaya. Si kwa ni yeye amwambie anasema mimi huyu sitaki, la. Tutakuja hapa ambako utakuta watu wengi ukimwambia bwana vipi wewe huswali? Ah, ndio kadari Mungu alionikadiria. Je, ni kweli? Ndio jaala Mungu alionijalia. Je, ni kweli? Vipi wewe bwana mwanamke hutaki kujistiri? Ah, ni hata ndio jaala yangu. Ni kweli? Vipi wewe bwana mtoto wa Kiislamu wavuta bangi? Ah, tuate bwana, ndio jaala yangu, sasa mfanye nini? Ni kweli maneno kama haya yafaa Muislamu kuwa na itikadi kama hini? Vipi bwana wewe watoto umewaacha wafanya atakayo, watoto wafanya mabaya, mabinti zako hutoka sampuli ni ate ndio jaala yangu nilojaliwa, hataki kunisikiliza. Ni kweli maneno kama haya? Ndio kadari Mungu alionikadiria. Ni kweli maneno kama haya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, man amila salihan, yoyote atakayekufanya mazuri yenye kusilihi. Na hapa kuna attention. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia man amila alhasanati, mwenye kufanya mema. Ametuambia man amila salihan, atakayefanya yenye kusilihi. Sababu kuna mema ya kusilihi, kuna na mema hayasilihi. Kuna mema mazuri, ni mazuri, si mabaya, lakini kwa mahala utakapofanya, sehemu utakaofanya, njia utakaokufanya haiswilihi. Kwa mfano, nitoe ni mfano uko leo umeenea hunu, utakuta mtu Ataka kutoa sadaka ni jambo zuri, lakini badala kuangalia ni sehemu gani yahitajia sana kupewa sadaka, yeye kuambia bwana pelekee mayatima. Sijasema mayatima hawafai kupelekewa, lakini je, sadaka ni mayatima tu? Leo natamani kuona kuna sehemu zimewekwa ni za wajane, ima wamefiliwa na waume zao, na waume wenyewe walikuwa kwa riziki ni ya kila siku, sasa hajui aitoe wapi riziki, au wamewachwa na waume zao na hawajui namna ya kupata riziki, na pengine wameachiwa watoto kwa mikono, watoto wengi. Sasa je, kuangalia hawa na kuangalia hawa bora ni wapi? Maimamu wa misikiti ni wangapi leo hali zao ni mbaya maimamu? Sasa pengine utakuta mtu atakabadilishe feni msikitini, feni yafanya kazi lakini aseme mimi nitaka zibadilishwe hizi, na imamu wa msikiti ana madeni dukani. Je, kubadilisha feni la msikiti na kumfariji yule imamu wa msikiti bora ni lipi? Yote ni mema, lakini linaosilihi ni lipi? Yote hapa ni mema, lakini je, linalosilihi ni lipi? Mama ana haja, mamako mzazi ana haja, na ukhti yako au bradhako ana haja, na nyinyi mko ndugu takriban watatu wanne, huyu mmoja yuwamsimamia mama, useme na mimi pia nataka nimsimamie mama, tutakwambia ni vizuri, lakini haisilihi msimamie mamako madamu mwenzako yuwamsimamia mamako, wewe msimamie ukhti yako, wewe msimamie ndugu yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia man amila salihan, atakaye kufanya linalo silihi. Ndugu yangu, kabla hujafanya haswa jambo la kheri, angalia la silihi. Haya si mambo man amila salihan, mwenye kufanya faradhi. La, haya ni mambo ambayo kwamba baada ya kuwa umetekeleza faradhi, sasa waongeza extra sunna sunna. Angalia ni sunna gani na usilihi. Na ndio hata ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajua kufunga sunna ni kitu muhimu sana, ni kitu kizuri sana, lakini alimwambia mke usifunge ikiwa mume wako yuko mjini ila kwa idhini yake, kwa sababu la kusilihi wewe ni uwe chini ya taa ya mume kuliko kufanya hii ibada ya saumu. Ibada ya saumu ni sunna na kumsikiliza mume ni ufaradhi. Kwa hiyo usifanye ila linalosilihi. Linalosilihi ni wewe umwambie mume wangu, mimi kesho napanga kufunga. Wanaambiaje? Ah, mimi nilikuwa kesho ndo nilikuwa nataka nije sijui na nini. Manake utaelewa zile lugha kwamba kesho nitakuhitaji. Sasa man amila salihan, yoyote kwa sharti hapa, kwa yoyote atakaye kufanya mema lenye kusilihi, min dhakarin, awe ule mwenye kufanya ni mbeu ya kiume au untha, au ni mbeu ya kike. Mwanamke atakiwa afanye mema kama mwanamume atakiwa afanye mema. Wa huwa mu'minun, na hali wakati anapofanya yeye ana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, ya kuamini mitume wake, ya kuamini malaika yake, ya kuamini kwamba ukifanya mema utalipwa mema. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa yeye, tutamhuisha yeye, tutamjalia ni awe ni mwenye kuishi maisha yalokuwa mazuri. Maisha mazuri ndiyo malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule atakayekufanya mema, kufanya na usilihi, awe ni mume awe ni mke. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapojua kwamba mja wake yuwafanya mema, sio anapojua kwamba hajui, awapo mja wake yuwafanya mema kwa ikhlasi, kwa taa na kuwa yeye atafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni kwa tibqa manhajihi, kwa namna vile atakavyo yeye sawa sawa. Hii ndo twaita qadha, kule kufanya wewe kwa namna Mwenyezi Mungu atakavyo ndo twaita qadha, ndiyo hukumu. Qadar mualaja ndio kule malipo, falanuhiyannahu.
Qadhaa ni kufanya, ulifanya malipo, hukufanya pia kuna malipo. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu atuambiaje, man amila salihan, hii ndio qadhaa, fali nafsi, wa man asaa, hii ndio qadhaa, qadari fa alaiha. Ukifanya mazuri ni wewe utakao kuchuma yale mazuri, ukifanya mabaya ya kurudia wewe mwenyewe, ndiyo qadhaa, ndiyo qadar. Kwa hiyo kuna qadhaa, kuna na qadar. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea afanyao mazuri malipo yake, yani kadari yake huwa ni kupewa maisha yaliyokuwa mazuri, ukaishi maisha ya kuwa wewe kila jema walipenda, kila baya walitukia. Kisha akatuelezea namna nyingine kwa wale ambao kwamba watakuwa wao wametoka katika manhaji ya Mwenyezi Mungu, njia itakayo Mwenyezi Mungu, njia aloichagua yeye Mwenyezi Mungu, ima ni kwa ujinga kujua kwamba litakiwalo ni hili, au ni kwa matamanio yamemghilibu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia akapata, ikawa kadari yake ni kukadiriwa apate maisha yaliyokuwa na tabu, maisha yaliyokuwa na shida, maisha yaliyokuwa yenye kumbabaisha. Ukamuona mtu ukasikia, umemjua yule yule tajiri, lakini hana peace of mind. Nakumbuka kabla haijajengwa hii ni bridge ya Mjapani au ni ya China, alojenga ile bridge ni Mjapani. Kuna bridge, ilikuwa bridge ya kwanza iko Turki, ni bridge kubwa sana, ilijengwa na Mjapani, ndio milionia mkubwa ndani ya Japani. Huyu bwana alijiua, alifanyia suicide. Alipojiua, kabla hajajiua aliandika kwamba kila kitu ndani ya ulimwengu nimeonja, ilikuwa imebakia nionje mauti. Sina kitu ndani ya ulimwengu kwa gharama yoyote ile alikuwa anaweza kukifanya. Halijulikani jambo ndani ya ulimwengu ila nimeweza kulifanya mimi, lakini mauti bado. Akajiua yeye mwenyewe. Subhanallah, yeye mwenyewe hakujua kwamba ana dhiki ya mauti, lakini vipi na mimi nitaonja hichi kitu hichi, manake naona hakiwezi kunijia, wacha nikilete mimi mwenyewe. Nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuona wewe umepewa khiari uchague ufanye mema, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha, ni kwamba wewe mwenyewe umeachiwa. Ukifanya mazuri natija yake, kadari yake, falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ukifanya mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un. Tutawaondesha wao wale wanaokwenda kinyume na mpangilio utakiwao, kwa sababu mpangilio umepangwa ni hunu, inna hadainahu sabila. Khalas, Mwenyezi Mungu asema mwanadamu tushamuongoza njia sisi, yani tushamuwekea njia ya kuongoka ni hini, imma shakiran, imma aifuate, aifanye, aikubali, wa imma kafura, asifuate, aikatae, aiepuke. Walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar, tutawaonjesha wao mitihani, adhabu sampuli tofauti tofauti, adhabu ndogo ndogo, bado sio ile adhabu kubwa iliyowekwa siku ya Kiyama, kwa sababu adhabu kubwa haina kurudi tena nyuma. Hizi adhabu ndogo, mitihani, kuwa wewe ukifanya ibada huisikilii ladha, ni adhabu hiyo. Hata nakumbuka safari moja kuna mwanafunzi alimuuliza mwalimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba asomtii, ukifanya jambo fulani baya atakuadhibu, ukifanya jambo fulani baya atakutesa, mbona naona watu hufanya mambo tena wengine Waislamu lakini sioni kuadhibiwa? Akamwambia, mwanangu, watu wamezoea adhabu ni uanguke uvundike mguu, adhabu ukose jicho, adhabu ukose kiungo, lakini hakuna adhabu kubwa kama wewe kuwa huna hamu ya kuwa karibu na Mola wako. Hii ndio adhabu kubwa. Au kukoseshwa testi ya ibada.
Hebu takhayal mai, fikiria pamoja na mimi. Mtu akwambie bwana, mimi nimekupa ofa siku zote taka uje kula kwangu, lakini kila ukienda kula wewe chakula wakiona chapwa, kwa maana kile chakula hakina ladha yoyote. Kweli utajivunia kula kwake au utavumilia kula kwake? Lengo ya kula chakula ni nini? Utasema nkushiba. Ha, si kushiba. Kwa sababu lau nkushiba, ukiekewa vyakula aina tatu nne, huli kimoja wewe. Au saa ingine waweza kula kimoja, ukiuliza bwana kuna na hii bwana, mimi napenda hizi. Test. Au utakula hichi na hichi, usemeje? Ngoja nionde test ya hini, nionde na test ya hini, nionde na test ya hini. Sasa madhumuni na malengo na raha ya kula chakula ni kupata ile testi yake. Lakini suala, tushawahi kuona testi ya swala? Tushawahi kuona testi ya kusoma Qur'ani? Tushawahi kuona testi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tushawahi kuona? Kwa maana nikupe mfano, na hunu wengi tutakuwa tuko nao. Saa ingine kuna mtu amekupigia simu ukaondoka haswa, hakuna mtu alokuambia usizungumze na simu hapa, lakini hutaki yale ule uzungumzae naye aje hata mtu kukwambia salamu alaikum, au akwambie bwana pesa zako hizi, uona amekushughulisha kwa utamu na ladha na yale mazungumzo na ule unayejua wazungumza naye, wataka uwe privacy 100%. Tena ukamwambia subiri bwana, naingia ndani, sitaki bwana hili wala hili, ngoja nafunga na mlango. Tena pengine utoe na instruction, hey, akija yoyote mwambie la, amekwenda kujipumzisha. Nini? Testi yale mazungumzo uzungumzao na yeye. Je, mimi na wewe tukiingia ndani ya swala twahisi hilo? Twafurahia hilo? Nini? Test. Unapotoa kumsaidia mtu, wahisi test ya kumsaidia? Wahisi test ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuwafikia ukafanya zuri kama hili? Hii ni adhabu, ni moja katika adhabu. Kwa nini tuswali tusipate ladha ya swala? Kwa nini tufunge? Watu tumefunga Ramadhani, tumemaliza Ramadhani, je, tulionda ladha ya Ramadhani? Kwa nini kipindi kikimalizika hulalamika ukasema kinkatwa mahala tamu kilikuwa kizuri tena? Na pengine mtu akakwambia wakati wa kipindi, haya haya, nyamazeni sasa kipindi huanza. Lakini wanataka kusoma juzu ya Qur'ani, hakuna nyamazeni, hakuna nini wala nini. Subhanallah, ni adhabu. Alqadha hukmu walqadaru mualaja. Mwenyezi Mungu akimhukumia mja kwamba yeye akifanya kwa namna atakavyo yeye humkadiria maisha mazuri, na kinyume akifanya kwa namna asotaka yeye humkadiria maisha yasokuwa mazuri. Kwa nikikupa kwa upanufu zaidi, ni maana hukmullah jaa binaan ala suluki linsan, hukmu ya Mwenyezi Mungu imekuja kwa namna ya matendo yetu sisi. Matendo yako ndo yatoa hukumu. Ule utendaji wako ndo yaleta natija. Sababu tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu ashamkadiria bwana ule awe, tutaondosha uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi tutahuisha mauti kila atakayekufa, lakini mujue wanaktubu ma qaddamu, sisi tulikuwa tuandika kila wanachokifanya, wa atharahum, na hata athari zao kule kutembea kwao, si tuandika huyu ametoka kwenda kufanya nini, huyu ametoka kwenda kufanya jambo gani, huyu ametoka kwenda kuelezea kitu gani. Na utaona hapa Mwenyezi Mungu atuambia wanaktubu kwa fi'lu mudhari, ndiyo kazi yetu kuandika.
Kila kila kitangulizacho. Na hapa ndipo kuna masala very sensitive, napenda muyafahamu. Kuna usemi, kuna fahamu watu kwambia kwamba mwanadamu akizaliwa huandikiwa kwamba huyu ni mwema au huyu ni mbaya. Sema ule alikuandia tumboni kwa mamake kama umeandikiwa ni mwema tu wewe utakufa Maka, usijali. Kama umeandikiwa ni mwovu hata ukaishi Maka utakwenda kufa Yerusalemu. Yani watu waishi kwa itikadi kama hini, na hini ni itikadi mbaya, hini ni itikadi potofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimwekea malaika, akamwambia malaika huyu, maana huandikiwa ni mwema au ni mwovu, manake huandikiwa ni mwema akifanya mema, huandikiwa maovu akifanya, huandikiwa ni mwovu akifanya muovu. Yani mwanadamu ni musayyarun, mwanadamu ni mukhayyarun, laysa bimusayyarin. Mwanadamu amepewa option, hakulazimishwa. Mwenyezi Mungu hajamlazimisha mwanadamu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya tofauti tofauti tutakazokuzisomea. Na hii itikadi hii aliweza kuitangua Sayyidina Umar bin al-Khattab wakati alipoletewa barobaro, ameshikwa yualewa. Sayyidina Umar akasema aqimu alayhi alhadda, mpigeni mboko. Huyu barobaro akamwambia, wallahi ya amira almu'minin, inna Allaha qadara alayya dhalika, Mungu ndo alonikadiria jala yangu, Mungu ndo amenijalia mimi nikanwa pombe. Kwa mafuhumu ambayo kwamba watu wengi ukimshika kwambia ndo jala yangu, mefumaniwa ndo jala yangu. Nakumbuka hata kama kile kiswa cha ule bwana aliyoingia msikitini kuiba, huja kila siku akatukua saa mwenyewe, kabla hayatukua huinua mikono hasa akanena Abdullah, yani mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, fi baitillah, uko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akhadha malullah, amechukua mali ya Mwenyezi Mungu, yani mja wa Mungu amekuja kwenye nyumba ya Mungu katukua mali ya Mungu, kuna makosa gani? Siku ya kwanza jamaa akija alfajiri hakuna saa. Siku ya pili huya vile vile jamaa akija hakuna saa. Siku ya tatu kuna mtu akasema niatieni mimi. Jamaa akaja na rungu zuri. Ule bwana akija akaiangalia saa akasema kiumbe cha Mola ameingia kwenye nyumba ya Mola, yuachukua mali ya Mola, kuna kosa gani? Yule bwana alitoka na rungu akamwambia, na hii ni adhabu ya Mola, ichukue leo. Wa hadha adhabullah, tandika rungu. Wewe kufanya ukamsingizia Mola. Ndio watu wengi hufanya mabaya kisha wakasingizia ni kadari Mungu amenikadiria. Sayyidina Umar akamwambia, akasema mpigeni mboko mara mbili. Ya kwanza kwamba yeye amekunwa pombe, ya pili amemzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ndo alomkadiria yeye anwe, alomhukumia kwamba wewe kunwa, kwamba kama Mungu amelazimisha lazima uwe mlevi, huna budi. La, idhil insanu musayyarun, idhan al-insanu musayyarun wa laysa mukhayyar, al-insanu mukhayyarun wa laysa musayyaran. Wao wataka kufanya hawa wenye kusema nimekadiriwa na nimejaliwa na Mungu ndio jala yangu, kwamba mwanadamu khalas ni kama remote, yule robot. Ukisha kumtengeza kwa system fulani ni lazima ende kwa system ile ile. Ala sabili mithali, simu ya Android huwezi kuiendesha kwa system ya Apple, simu ya Apple huwezi kuiendesha kwa system ya Android. La, mwanadamu hako namna hiyo. Mwanadamu yuko flexible, ni yeye ajichagulia. Wewe mwenyewe umepewa nafasi ya kujichagulia. Wataka kuwa mwema, fanya mema. Wataka kuwa mbaya, fanya mema. Ukifanya mema, tutakwambia wewe ni mwanadamu mwema, ni wewe umefanya ukawa. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba mwanadamu ni mukhayyarun, kwamba mwanadamu yeye amepewa khiari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambiaje? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Na kisha aya nyingine katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu akatuambia walikullin darajatun mimma amilu, kila mmoja ana daraja tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Mimma amilu, kwa yale aliyoyafanya. Sasa ingekuwa hatuna, ingekuwa tushalazimishwa, tushakuwa program ya kuwa wewe programu yako umetiwa, system yako, version yako ya motoni, ya nini kusema Mwenyezi Mungu tuambia walikullin darajatun mimma amilu? La, kwamba wewe una version yako ya kubali system yoyote, ni wewe ichagulie. Mimi nataka Windows 10, mimi nataka Windows 8, mimi nataka Windows 7, ni wewe mwenyewe utajichagulia. Tutakapo kufikiria kwamba sisi wanadamu tumelazimishwa kwamba hatuwezi kuwa na system tofauti, system ni ile ile moja tu ya wewe umotoni umotoni tu. Alghaina ad-dina, dini hapa sasa tumekuwa tumeiweka kando, dini tutakuwa tumeiweka kando. Alghaina aladla, uadilifu tutakuwa tumeweka kando. Alghaina thawaba wa alghaina aliqaba, kule kulipwa mema, kulipwa mazuri, tutakuwa tumekufanyia canceling. Natija gani? Kwamba ukifanya mazuri upewe thawabu, ukifanya mabaya upewe madhambi. Na wewe tayari ushatengenezwa system yako ni kufanya mabaya tu. Itakuwa kuna maana gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumilize mitume awahimize watu, ayuhannas atiu Allah, watu mtiini Mwenyezi Mungu, na huyu mja Mwenyezi Mungu ashampangia kadhaa yake na kadari yake kwamba asimtii. Faida ya kuja kuambiwa mtii na wewe huwezi kumtii, ingekuwa halina maana jambo kama hilo, kwamba hakuna dini. Akida ambayo kwamba ni hatari sana iliyoenea baina ya Uislamu ni aqidatul jabr, kwamba mwanadamu ni majbur, kwamba mwanadamu amelazimishwa. La, mwanadamu ni musayyar na ni mukhayyar. I'malu fakullun musayyarun lima khuliqa lah, fanyeni. Mwenyezi Mungu hukusairisha. Ndio tutasikia Waswahili, mfanyie misayara, yani muwezeshe, msahilishie. Mwanadamu huya katika hii ni dunia, chochote atakachokifanya akawa ni mwenye kuandikiwa. Ukifanya mema ukaandikiwa mema. Ingekuwa haina haja kuandikwa mema na maovu, na wewe wajulikana huyu ni mwovu, basi ya nini upewe mwenye kuandikia mwema? Mpaka Mtume swalla sallam alipotwambia kwamba kila mmoja ana malaika wa kumwandikia mema na maovu. Sasa wewe ni muovu, upewe malaika wa mwema akufanyie nini? Wewe ni mwema, upewe malaika wa maovu akufanyie nini? Ni kwamba wewe waweza kufanya mema ni kutaka kwako, na wewe waweza kufanya mabaya ni kutaka kwako. Na tutakapokusema ni kadari yake ya nini mwalimu kuweka mitihani ndani ya maskuli, na twajua kwamba khalas Mungu alomkadiria kufaulu atafanya nini? Atafaulu, na alokadiriwa afeli atafanya nini? Atafeli. Tuweke na magraduation, tuweke na mazawadi, na kuna kadari. La, ni kwamba kujichagulia kufaulu ni kwako, kujichagulia kufeli ni kwako wewe. Kwa hiyo utakapo kusema kwamba mwanadamu hawezi kufanya ila lile alokadiriwa, hapa tutakuwa tumeitokomeza dini. Nikupe mfano, tujalie wewe wakaa kwenye nyumba, nyumba kama ile ni ya gorofa, alafu pale ukapo wewe kuna balakona, kuna balkon. Ile balkon ukisimama waona nje. Pale nje unapoona kuna njia mbili. Njia moja yenda mpaka kuna night club, ndio mwisho, na njia moja yenda mwisho kuna msikiti. Umekaa wewe pale Ukaona mtu amekuja akashika njia ya kwenda night club, ukamwona na mwingine akashika njia ya kwenda msikitini. Kuna njia imekuja kisha ndo kuna njia mbili, hii utakwenda night club, hii utakwenda msikitini. Lakini njia inayokuleta kwenda night club na msikitini ni moja, mbele ndo kisha zile njia za tofauti, katikati kuna majumba, huku ni njia na huku ni njia. Huyu alofuata kwenda night club amepelekwa kinguvu au amejichagulia mwenyewe njia hii? Huyu alofuata akaenda msikitini amepelekwa nguvu au amejipeleka yeye mwenyewe? Hii njia ajua yeye hakuna ila msikiti, na hii njia ajua hakuna ila night club. Sasa je, wewe ulokaa juu ukawatazama wale ukawaona huyo amekwenda, ni wewe ulolazimisha kwamba wewe pita huku, wewe pita huku, au ni wao wenyewe wamejichagulia? Ni wao wenyewe wamejichagulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu, inna hadainahu sabila, tayari tushamuongoza, tushamletea mitume wa kuweza kumfahamisha. Sasa ilobakia imma shakiran wa imma kafura, atake afuate haya mazuri waweza kuyafuata, au akatae afuate yaliyokuwa mabaya. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituelezea kwamba kuna watu watalalamika, sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale waliokuwa mushrikina, lau shaa Allahu ma ashrakna, kama Mungu alikuwa ataka hatungekuwa sisi mushrikina, kama Mungu alitaka sisi hatungekuwa walevi, kama Mungu alitaka sisi hatungekuwa majambazi, kama Mungu alitaka sisi hatungekuwa wezi, kama Mungu alitaka sisi hatungekuwa wenye kunyanyasa watu na kudhulumu watu wala wauaji, wala abauna, wala sisi si tu, hata wazee wetu hawangekuwa na makosa kama hayo, wala haramna min shay, wala hatungekuwa wenye kukataza chochote na kuharamisha chochote. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu atuelezea hiyo ndo system yao. Hata waliotangulia walikuwa na itikadi kama hiyo, asi sisi ni Mungu. Hata dhaqu ba'sana, mpaka walipopata mitihani yetu, walipopata kichapo ndo walielewa. Qul, sema ya Muhammad, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhanna, nyinyi hamukuwa ila mkufuata tu dhana yenu. Sasa hivi mmekuwa mwalalamikia, sasa hivi mmekuwa mwatoa sababu hizi na hizi. In antum illa takhrusun, hamukuwa ila ni nyinyi ni watu wa kufanya khars. Khars ni kuguess, guessing, ile kugesi, takuwa kitu kadhaa, takuwa kitu kadhaa, tutaweza kumwambia Mungu kadhaa. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashakupa wewe nafasi, ashakupa wewe maelezo, akakwambia haya, sisi tumekuongoza wewe ndia, kwa nini hukuzifuata? Hatukukuletea alam yatikum rusuluna, hawakuwajieni nyinyi mitume wetu? Mitume wetu hawakuwaongoza? Lialla yakuna ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Mwenyezi Mungu atuambia ili isiwe baada ya kushakutumilizwa mitume usije ukatoa hoja ukajenga hoja, mimi sikujua, mimi sikuelewa, mimi sikuambiwa. Umeambiwa. Hata zina, hata kusengenya, hata kula mali ya watu, hata kula riba, hata kutoka uchi. Sikujua mimi, hukuambiwa. Kwa hiyo hii ni kaida kwamba mwanadamu keshole atakuja kudai kusema kwamba lau shaa rabbuna, lau Mungu alitaka, ma ashrakna, hatungekuwa na madhambi, hatungekuwa mushrikina, hatungefanya makosa. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hakuna baada ya Qur'ani maneno yoyote yatakayokuwa yafaa kusikilizwa zaidi ya Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi na akamuumba kwamba kila mwanadamu ajue yeye, wahadainahu annajidain, tukamuongoza yeye ndia mbili.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanadamu ili kumpa dhiki, kumpa mateso, bali ametuumba liyusidana, tusudike kwa kumtii yeye, kwa kumsikiliza. Na ndio ukaona dalili na ushahidi wa kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi ili tusudike, ili tupate saada. Anatuambia illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum, katika surati Hud, kwamba Mwenyezi Mungu haswa ametuumba kwa ajili ya kuturehemu. Illa man rahima rabbuk, illa yule aliorehemewa na Mwenyezi Mungu. Walidhalika, na kwa ajili ya huko kurehemewa, khalaqahum, Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu liyarhamahum. Mwenyezi Mungu hakutuumba sisi ili atuadhibu, ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe twajitakia adhabu. Lakini ukiangalia milango ya kutoadhibiwa sisi ni mingi sana, milango ya kutopata makosa ni mingi sana, milango ya kusamehewa ni mingi sana. Hakuna, haiwezekani kupatikana kwamba anna Allaha khalaqana liladhab, kwamba Mungu ametuumba kwa ajili ya kutuadhibu, Mungu ametuumba kwa ajili ya kutupa matatizo. Haya ni maneno ya watu tu. Mungu ndo ametutakia mabaya bwana. Mungu sisi hakutupendelea mazuri. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kisha akamjalia wahadainahu najdain, akamjalia kuna njia mbili aweze kuzifuata, njia nzuri, njia ya kutenda mema, njia ya kutenda mazuri, njia ya kufanya yatakayo kumridhisha Mwenyezi Mungu, njia atakayokuletea wewe saada katika daraini, duniani na akhira. Kadhalika akakujulisha njia mbaya, njia mbovu, njia yenye kuletea matatizo leo duniani na kesho akhira. Kwa hiyo pale tunapozungumza fulani Mungu amemkadiria ule awe wali, Mungu amemkadiria awe mwema, fulani Mungu ule amemjalia hawezi kuwa mwema, hawezi kuongoka. La, la, la. Ni mwenyewe yule amejitakia mabaya kama yale. Na hii ni fikra ambayo haitakiwi. Siku zote tutakapokuiondosha khiari kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu hana khiari, tumekuwa tumeiondosha dini, tumeipinga dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu khiari? Sababu apate kufanyia tathmini kazi yake aliyoifanya. Nikupe mfano. Kukiwa kuna watu wawili, mmoja ndugu wawili, mmoja hufanya kazi tofauti tofauti au biashara tofauti tofauti. Mmoja kuna mtu tu humpa mapesa, humpa mapesa, humpa mapesa tu, hata kacho akanunua, humnunulia tu, kwa lugha ya sasa uweshewe, hata kacho ye. Je, huyu aliowekwa aweza kukaa kuthamini ninachokifanya mimi na tija yake nini? Akisema tu bose, sasa mimi nataka gari, gari gani? Nataka V8, nataka chukue. Nataka nyumba wapi? Mahala fulani, naenda kanunue. Nataka kwenda Dubai, kakate tikiti. Yaani atakacho kukifanya yeye hufanyiwa, hufanyiwa, hufanyiwa. Je, aweza kukaa kutathmini alichokifanya, kazi yake aliyoifanya, natija yake imeleta nini? La. Lakini yule mwingine yuasumbuka, yuafanya biashara hii, yuafanya biashara hii, aweza kutathmini amali yake. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka ili mimi na wewe tuweze kujua hii test ninayoipata katika ibada ni thamani ya kuepuka maasi. Hii kukosa testi katika ibada ni thamani ya kule kusengenya, ni natija ya kule kusengenya, ni natija ya kule kuteta na ndugu yangu, ni natija ya kule kuteta na rafiki yangu, ni natija ya kule kuwadharau wazazi wangu. Upate uithamini ile kazi yako ifanyayo. Ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume swalla sallam, innaka la tahdi man ahbabta, kwamba wewe Muhammad, hu mwanadamu tayari sisi tushampa khiari, huwezi kumlazimisha asotaka kuongoka. Fa anta la tastati'u an tahdiyahum qasran, si kwamba wewe huwezi kuwaongoza kwamba una upungufu. Mimi nishawapa freedom katika kuchagua, nishawapa choice.
Sasa si wewe, ni kama mfano mzazi amekuletea watoto wake wawili, bwana mwalimu, haya watoto wangu hawa, naomba tafadhali fanya lolote liwezekanalo, nataka wawe watoto wazuri. Sasa wewe mwalimu ukajitahidi tena akakwambia mimi takulipa. Wewe mwalimu walipwa pesa ngapi skuli au madrasa? Mimi nalipwa 20,000, mimi nitakupa 40, nisimamie hawa watoto wawili tu. Mmoja akawa mzuri, mmoja akawa mbaya. Kosa ni la mwalimu au kosa ni la wale wale watoto? Utamwambia la, mwalimu tena akaambiwa, bwana, kila wakiwa wazuri tutakuongezea. Na yule mwalimu ajua mimi kila nikiperform kuhusu hawa watoto, mzazi wao atazidi kunipenda, atazidi kunisapoti, atazidi, atazidi, atazidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, kwamba wewe utajiangamiza kuona kwa nini hawaongoki. Akamwambia innaka la tahdi man ahbabta, si wewe huna taksiri yoyote, huna mistake yoyote unaoifanya kwa kuwa hawa hawataki kuamini. La, ni wao wenyewe, kwa sababu mimi nimeshawapa choice kuambia atakaye aamini, asotaka asiamini, atakaye afuate, asotaka asifuate. Walakin Allaha yahdi man yasha. Kitambo Mwenyezi Mungu ashawapa choice. Na hapo utakuta Qur'ani ni lugha haiwezi kuitia kasoro. Walakin Allaha yahdi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yashau. Je, yashau ni Mwenyezi Mungu amtakaye Mwenyezi Mungu au atakaye yeye kuongoka? Ni atakaye yeye kuongoka. Yule ambaye kwamba shaa an yahtadi, Mwenyezi Mungu amekwambia ruhusa. Ni kama mfano, walillahi almathalul a'la, umeita watu maskini 10, ukaambia bwana, haya, hii ni supermarket yangu, ingieni, kila mtu atukue kile anacho kitaka, kile anachokipenda. Je, atakaye kutoka na bandali la unga wa sima, makosa kwa ule tajiri? Tutanena kosa la nani? Ni yeye. Kwa sababu gani? Alitaka sima. Mwingine ametoka na pishori, mwingine ametoka na sijui nini, mwingine ametoka na siagi, huyu ametoka na siagi, huyu ametoka na blue band. Kosa ni kwa uchaguzi wao au ni wewe uliowapa ruhusa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatupa choice. We mwanamke, wataka kujistiri, mimi nimekupa nafasi, waweza kujistiri. Hakuna mwanamke apenda kutembea tupu kwamba lao akivaa jilbabu lile jilbabu lenyewe litaruka nini. Huyo Mungu hakumwandikia isitiri. Haijatokea hiyo. Haijatokea kwamba mwanamke amezaliwa kwenye nyumba ya uhasharati, nyumba ya masharmuto, akaamua kujistiri, haiwezekani. Kila kijistiri nguo zenyewe huruka. Na yeye mwenyewe aliutagua ule usharmuta, na yeye mwenyewe aliutagua ule ufisadi. Kadhalika na mwanamke aweza kuzaliwa kwenye nyumba husita wanawake wendani wao. Wajua kuna wanawake hata wanawake wenzao huwaficha, waona haya kuwaonea haya wanawake wenzao, wacha kuwaonea haya wanaume. Lakini kikainukia kibalasi, ikawa hakina haya, hakina heshima, watu wote humshangaa, sijui huyu labda si mwana halali. Mashallah, kule kwao watu na masoksi na magloves na hata mato huwaoni, wajifinika gubigubi, lakini yeye hata nyele hajifiniki, hata kishingo hajifiniki, hata mpasuo wa kifua, licha mpasuo wa kifua, bali baadhi ya mawele, bali baadhi ya maziwa yako nde. Manake siku hizi wanawake ni hao, wengine hutia na magazeti kwa tini, hutia na kalafati kwa tini wakayainua. Je, lile aliwahi kujistiri likakataa lile buibui? La, ni yeye mwenyewe. Sasa ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, si wewe kwamba hukuwaongoza itakiwavyo, ni wao hawakutaka kukusikiliza itakiwavyo. Ni qadha na qadar, hakuna kitu cha tatu. Lakini ni lazima tuelewe kuwa Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanadamu ateseke, Aadhibike, amemuumba ili arehemeke, ili atononoke, ili anufaike na neema za Mwenyezi Mungu. Utakuta baadhi ya watu hukwambia, ukimwambia bwana, mbona wewe huswali? Ah, Mwenyezi Mungu hayanikadiria mimi. Mwenyezi Mungu kadari yangu imejaliwa nisiswali. Hili jawabu ni haramu. Mbona wewe hufungi? Ah, bado bwana, mimi Mungu hayaniandikia kuwa Muislamu wa kisawasawa. Hili jawabu ni makosa. Hili jawabu ni makosa. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa akinena, la'allaka dhananta qada'an laziman wa qadaran hakiman idhan labatala alwa'du walwa'id. Pengine wewe waweza kudhania kwamba ile qadha ni lazim, kwamba Mungu khalas ameshahukumu wewe uwe mlevi ni mlevi tu, ameshahukumu wewe uwe ni mganga ni mganga tu. Basi hao kuna nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu atoe promise kwa atakaye kufanya mema? Wajua, unapomwambia atakaye kufaulu ni kwamba kuna possibility ya kuweza kufanya nini? Kufaulu. Atakaye kufeli kwamba kuna uwezekano wa kufanya nini? Wa kufeli. Inna Allaha amara ibadahu takhyiran. Sayyidina Ali anena Mwenyezi Mungu amewaamrisha waja wake takhyiran, kwa kuwakhiarisha, si kwa kuwalazimisha. Wakallafa yasiran, na akawakalifisha jambo ambalo ni jepesi. Walam yukallif asiran, hana alolikalifisha likawa ni zito. Hakuna liloambiwa na Mwenyezi Mungu tulifanye likawa haliwezekani kufanyika. Liloambiwa na Mwenyezi Mungu tuliache, hatuwezi kuliacha. Wa a'ta ala alqalili kathiran, na akatoa, ukitofanya kichache Mungu akakupa kingi. Subhanallah, ajabu, subhanallah. Hakuna yoyote utakaye kumfanyia madogo na yeye atakufanyia madogo, lakini ila Mwenyezi Mungu kichache Mungu kufanyia makubwa. Fahamuhu amiqun jiddan, fahamu wake ni wa ndani sana. Walam yusa maghluban, hakuna Mwenyezi Mungu ameasiwa kwamba ameshindwa afanye nini, kwamba Mungu hana awezalo. Watu hataki kuswali, watu hataki kufunga, watu hataki, hawakumshinda kwa sababu wamekuatia. Wajua siku zote, walillahi almathalul ala. Nakwambia hii ni mambo ya qadha na qadari, ni masala ya itikadi, ni itikadi, shati tupige mifano sana iweze kufahamika. Wajua kuna atakaye kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu watu muasi na hana la kufanya, ni kuelezea kwamba Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mfano huu nitakao kukupa. Wewe una mtoto mdogo, sawa? Yule mtoto wako mdogo ukamwona amesimama mlangoni wakojoa, hey, toa hapa, mtoto akakimbia. Je, wewe utatoka nje ufukuzane naye barabarani mbio? Unani hata kunisikiza, nimeambia sikojoe kojo, mbio barabarani, wapige watu vifukumbo, ufukuzane na mtoto wa miaka 2 au 3. Tutakwambia huna akili. Kwa nini? Muate, si umemuita amekataa, amekimbia, lakini atakwenda mwisho wa kuisha atarudi kwako. Sasa Mwenyezi Mungu amekwambia usizini, lakini ukizini sikuwa ameshindwa kukataza. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Nenda utakapokwenda, mwisho utamalizikia kikoani. Kule kwetu nena tutakutana kunazini. Utarudi kwa Mungu, huna budi. Wajua yule akufukuzaye ni yule akwambia hana njia ya kukupata kwa rahisi, lakini Mwenyezi Mungu atakupata kwa rahisi. Wewe kimbia, atakutia mikononi. Kwa hiyo lam yusa maghluban, Mungu hakufanyiwa maasi kwamba imeshindikana, la. Walam yutaa mukrahan, wala hakutuiwa kwamba wataka hutaki lazima nyinyi mwende msikitini, lazima kina fulani. Endao yuwafanya kwa mahaba yake, na asofanya yuwafanya na asofanya yuacha kufanya ni kwa mahaba yake, lakini yeye Mwenyezi Mungu hana haraka na sisi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwandikia mja wake kabla an yukhlaq, alimwekea na ilaji ya kuwa ukenda kinyume na matakwa yangu nitakupa mualaja duniani kabla ya akhira. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa ule mja ampendao mualaja, treatment. Wajua utakapokwenda kwa daktari, ule daktari akakufanyia uchunguzi, akakukuta wewe una mathalan waram khabith, uvimbe mbaya, na akajua hunu uvimbe wazidishwa na kitu fulani, akakwambia bwana, haya maradhi yako wewe ukila vitu vya humudh, vitu vya acidity vazidisha, lakini hakuna neno, endelea tu. Kweli utasema yule daktari hakupenda? Lakini yule daktari akwambia bwana, tahadhari, usile, usitumie vitu vya ukali ukali, kina ukwaju, kina chumvi, kina maembe mabichi, vitu vya acidity wewe, au itabidi wewe tukuweke katika al-inaya al-murakaza ICU kwa kukuangalia hii hali yako. Kweli utaona huyu amekupenda au amekutukia? Yule anayekwambia fanya utakalo, lakini zaweza kukuua. Huyu hajali na maisha yangu, unaambia tena kwa upe. Sasa Mwenyezi Mungu akiwa kuna mja ampenda, humfanyia test, humfanyia mualaja duniani kabla ya akhira. Ukaona sasa mara ukasikia dhiki ya hili, ndipo pale ukaenda kwa shekhe, shekhe nina kadhaa kadhaa, na ule shekhe ni shekhe ambaye kwamba wajua atakuelekeza duniani, atakuelekeza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukajua huyu shekhe atanipa instruction ambazo ni nzuri za kuniepusha na haya matatizo ambayo kwamba asili yake ni kumwendea kinyume Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka, yule atakayekwenda kinyume na maelezo yangu na mipangilio yangu hana budi apate maisha ya dhiki. Maisha ya dhiki si kuwa huna pakulala, maisha ya dhiki si kuwa huna pakula. Waweza kuwa wewe hungojea watu waje kumwaga taka ule, lakini kifua chako hakimtukii fulani. Atekaye utateka na yeye, aliaye utalia na yeye. Mtu asipokusalimia huna dhiki na yeye, akikusalimia utamjibu bisiati rahbi, kwa kifua kikundufu. Lakini sio maisha mazuri. Maisha mazuri ni kwamba wewe wala upendacho wala la utakapo wapanda utakacho, lakini ukiona kwenye TV tu fulani ule salala fulani salala, huna raha, huna raha. Ukipita mahala fulani ukiona nyumba ya fulani, kioski cha nani kile, kuna watu kila kazi atakayo ameishika yeye, yeye alonazo hayaweza kuzimali, yani hawezi kuzitumia na bado hataki na watu wapate. Huyu ndio kwenye maisha tanlanka. Na ukamwona mtu ametoka hajui atakwenda kufanya kazi gani wala hajui atarudi na kitu gani, lakini ukimwona ndiani, salamu salamu bwana, salama mzima, na hajapata kazi. Na ule mwingine ametoka, salamu alaykum, salam boss, bwana yale acha mimi niko busy. La haula wala quwwata. Hana maisha tanlanka ni kuwa hana nafasi ya kukaa na mkewe, hana nafasi ya kukaa na watoto wake, hana nafasi ya kuzungumza na wazee wake, hana nafasi ya kumwangalia mgonjwa, hana nafasi ya kuswali jamaa, hana nafasi ya kushika tasbihi, hana nafasi ya kushika Qur'ani, hana nafasi ya kumswalia Mtume swalla sallam. Haya ni maisha tanlanka. Hii ni duniani. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka kukufanyia mualaja atakupeleka kwa daktari. Unajua waweza kuwa mgonjwa na ukawa hujitambui hata ukenda yawa ukaambia bwana, kama una wasia, kama una will, fanya bidii ufanye nini? Uandike. Kama huna will, fanya bidii uandike will. Kwa nini? Time is finished. Wewe ngojea tu time yako sasa. Lakini sasa kuna watu huenda ukaambia, bahati yako umekuja mapema, iko kwenye stage number 1. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja wakiingia kwenye matatizo tu ya kumwendea Mwenyezi Mungu kinyume hushtukana. Idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Sheikh, siku hizi wallahi tena nilikuwa sikosi kuinuka alfajiri, lakini siku hizi imekuwa mzito, siku hizi imekuwa tabu. Lakini mwingine hainuki alfajiri, kawaida tu, wengi nao hawaswali alfajiri, ina neno.
Nachelewa kulala, nachelewa kulala. Ha! Kuna watu waweza kulala alfajiri bado dakika 5 na ikiadhiniwa akainuka. Nini? Mwenyezi Mungu amtakia mazuri, amfanyia mualaja, treatment. Sasa wewe Mwenyezi Mungu akikutakia kheri, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia yeye katika Mtume SAW akatuambia katika hadithi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini. Si kuwa huwa mwanachuoni, jambo la dini yake hutaka kulijua. Shekhe, hili mfanyavyo ni sawa? Hivi niendavyo ni sawa? Huu mwendo niendao ni mwema? Haya matendo niyafanyao ni ya sawa? Akataka kurudi nyuma, akataka kuzundukana, akataka kujipima kwamba pangine mimi ninavyofanya haitakiwi, haimridhishi Mwenyezi Mungu. Sheikh, hebu nielezea. Na ndio mimi siku zote hulalamika, nasema napata sana masala, shekhe mume wangu, shekhe mke wangu, shekhe mume wangu, lakini ni tabu kusikia shekhe Mola wangu nimfanyiavyo ni sawa. Watu hutaka kuwa wawe performance yao ni nzuri kwa waume zao au kwa wake zao. Sisi wanaume, shekhe, nikitaka mke wangu anisikilize nifanye nini? Hata ule mmoja aliwahi kuniuliza swala, akanambia shekhe, mke wangu kila nikimwamsha alfajiri hainuki. Kamwambia muite kwa jina la mke mwingine, tainuka haraka haraka, usimuite kwa jina lake. Kama yeye yuaitwa Fatma, wewe muite Khadija. Khadija, ha? Nani wamuita nani? Atainuka. Kwa hiyo matatizo sisi ni namna gani tutawaridhisha viumbe. Shekhe, mimi utamsikia mtu mwingine, shekhe, bosi wangu anigeukia ghafla. Je, Mola wako hajakugeukia? Mola wako amekuwekelea? Kiwa Mola wako amekuwekelea usijali. Lakini je, twaona kwamba Mwenyezi Mungu atutreat kwake yeye kisawasawa? Sio kuwa Mwenyezi Mungu hataki. Kiwa hakutaki ni haya, kisha fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu, kishtamaka. Kiwa hakurudi nyuma, ikiwa hakutanabahi, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Mwenyezi Mungu asitujalie ni wenye kufufuliwa tongo, tongo wa mema. Huna mema ulioyatanguliza, huona mazuri utakao kuyaona, huna kumuona Mwenyezi Mungu, huna kumuona mtume, huna kuona watu wema. Faida ya mato ni nini? Mwenyezi Mungu asitujalie. Naona wakati umekwenda sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Hii mada naiona bado haijakamilika, lakini insha Allahu Taala bado tunao, mtuombeni uhai. Mwenyezi Mungu atupe uhai, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna masala, naam.